Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almuslimun alafadil. As'alu llaha an yajma'ana fi jannati firdaus wa riyadiha. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin faghfir lana dhunubana fa innaka antal ghafurur rahim. La ilaha illa anta subhanaka inna nad'uka ya rabbana asma' du'aana fa innaka antas samiul alim. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana fa'allimna ma lam na'lam ya rabbana innaka anta 'allamul ghuyub. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil 'azim wa ba'd. Thalathatun min bani Israil: al-a'ma wal-aqra'a wal-abrasa. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alieleza habari moja maarufu ambayo iliwahi kutokezea huko Bani Israil kuhusiana na watu watatu. Katika watu watatu hawa, mmoja alikuwa ana kipara, al-aqra'a, ana kipara. Wal-abrasa, mmoja alikuwa ana body weakness, yani mwili wake ulikuwa umejaa mapele, ana mabalanga katika mwili wake. Wal abras wal a'ma, na mwingine ni kipofu. Watu watatu hawa Mwenyezi Mungu kawapa mitihani. Mtihani yenyewe, mmoja ana kipara, watu wanamcheka kwa sababu ya kipara chake. Mwingine ni kipofu, watu wamemtenga kwa sababu ya upofu wake. Na mwingine ana maradhi ya mwili, mwili wake umejaa mapele, watu wamemtenga ili asije akaambukiza watu wengine, watu wako mbali naye. Mtihani waliopewa, fa arada Allahu an yabtaliyahu, na Mwenyezi Mungu akataka kuwapa mtihani mwingine zaidi ya ule aliowapa. Wana mitihani, lakini Mwenyezi Mungu anawapa mitihani mingine katika yale yale maradhi yao. Unaweza ukawa ni tajiri wa mali, lakini una masaibu makubwa mengi sana. Na unaweza ukawa ni mcha Mungu kweli kweli, lakini ukawa una masaibu makubwa sana. Mwenyezi Mungu anakuonja katika hayo yote. Ndio hata Qur'ani yenyewe inasema kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, kila nafsi itaonja umauti na tutakuonjeni kwa matamu muyapendayo, na pia tutakuonjeni kwa machungu yale munayachukiayo. Maana yake kwamba katika balaa tutakupeni mtihani na katika mazuri tutakupeni mtihani. Yote hayo almuhimu kwamba kila kitu ni mtihani, kila kitu ni mtihani. Basi hao watu watatu Mwenyezi Mungu akawapa mtihani zaidi. Mtihani waliopewa, fa arsala Allahu ilayhim malakan, Mwenyezi Mungu akamtuma malaika awaendee watu watatu hawa. Malaika akashuka moja kwa moja akaenda, fa atal abrasa, kwa yule mtu ambaye ana maradhi ya mwili wake. Kashuka malaika moja moja kwa moja, fa atal abrasa, akamwendea yule mtu ambaye ana maradhi katika kiwiliwili chake. Alipofika kwa huyu mtu mwenye maradhi ya kiwiliwili chake, akamwambia ayu shay'in ahabbu ilaika, unapendezwa na kitu gani wewe? Naam, mtu kama yeye atasema napendezwa na nini? Hebu jalia kwamba amekuja mtu ana uwezo wake, alafu akaja akakwambia kitu gani unataka sasa hivi. Moja kwa moja akili yako itachaji, sina pesa, sina nyumba, sina hili, alafu utaanza kumwambia mimi nataka hichi na hichi na hichi na hichi, kwa sababu kile kitu huna na unakitamani uwe nacho. Sasa na huyu mtu aliyefatwa ni mtu mwenye maradhi ya mwili, ni kitu gani atasema? Basi pale pale alipokuja yule akamuuliza, ayu shay'in ahabba ilaika, kitu gani kinapendeza kwako? Akasema launun hasan wa jildun hasan wa yadhhaba anni hadha alladhi qad kadharahu nnasu, nataka nipate rangi nzuri ya mwili wangu na ngozi nzuri katika mwili wangu, alafu yaniondoke mimi haya ambayo watu kwayo wananicheka na wananitenga, nataka hayo. Basi yule malaika akamkubalia, famasahahu, akampangusa katika kiwiliwili chake, fayadhhaba anhu alladhi qad qadharahu nnas, yakamuondoka yale ambayo watu Huyu anamtenga. Fa'utiya launun hasan wa jildun hasan, alafu akapewa rangi nzuri na ngozi nzuri yule bwana. Alafu malaika hakutosheka na pale, akamuuliza ayu malin ahabbu ilaika, mali gani unaipenda sana katika mali nyingi sana, unapenda nini? Yule bwana moja kwa moja akasema al-ibilun, nataka ngamia, ngamia mimi ninapendezwa naye sana. Basi yule malaika fa'utiya annaqatul ushara, yani kapewa malaika, kapewa ngamia ambaye yukaribu atajifungua yule ngamia. Baada ya muda mchache tu ngamia yule atajifungua, manake yu mjamzito ngamia kapewa. Sema ngamia wako ndo huyo. Basi wallahi katika ile ardhi yule bwana akawa ana ngamia wengi baada ya yule ngamia aliyepewa kujifungua, na ikawa ni mwenye kusifika sana kwa wana wa Bani Israila kwamba mtu fulani ni tajiri kuliko watu wote wa hapa, ni mwenye ngamia wengi kuliko watu wote wa Bani Israili. Mwenye kumtaka ngamia amfuate yule mtu mwenye rangi nzuri na ngozi nzuri. Alikuwa ni watu wanamuita katika majina kama hayo. Basi yule malaika akaenda kumfuata mtu mwingine, faata al-aqraa, akamfuata yule mtu ambaye ni kipara. Alipofika kwa kipara akamwambia, ayu shay'in ahabbu ilaika, unapendezwa na nini wewe? Yule bwana akasema, an yauda Allah ala sha'ri, Mwenyezi Mungu anipe nywele zangu mimi. Sha'run, nataka nywele zilizokuwa nzuri zienee huku kichwani kwangu. Wadhhaba hadha alladhi qad qadharahu an-nas, na nataka yaniondoke haya ambayo watu wananicheka nayo na wananitenga nayo. Basi yule malaika famasahahu, akampangusa katika kichwa chake. Fauutiya ashar, akapewa nywele ambazo aljamila, nywele zinavutia, zinapendeza kwa kila mwenye kuzitizama atapendezwa na nywele zile. Basi baada ya kitendo kile akaambiwa, kitu gani unapendezwa nacho? Mali gani unapendezwa nayo? Ayu malin ahabbu ilaika, unapenda mali gani? Yule bwana akasema albaqara, napenda ng'ombe mie, ng'ombe nawapenda sana. Fa utiya albaqaratul ushara, akapewa ng'ombe ambaye karibuni atajifungua. Naam, akasifika katika ile ardhi, mkitaka ng'ombe mumfuate mtu fulani, ana ng'ombe wengi kweli kweli. Baada ya kujifungua yule ng'ombe aliyopewa, wakazaliana na wakazaliana na tena wote wakawa ni ng'ombe wake. Kila anaonekana ng'ombe, ng'ombe yule yule mwenye nywele nzuri, ng'ombe yule yule mwenye nywele nzuri. Basi hivi ndivyo alivyosifika. Alafu yule malaika akamfuata al-a'ma, kipofu. Fa ata bil a'ma, naam, akamfuata mtu aliyekuwa ni kipofu. Alipofika kwa kipofu, naye akamuuliza, ayu shay'in ahabba ilaika, unapendezwa na kitu gani? Yule bwana akasema, an yauda Allahu ilayya basari, nataka macho yangu yarudi. Basi yule malaika famasahahu, akamgusa katika macho yake. Fabusira nnas, faubsira nnas, akaanza kuona watu. Baada ya kuguswa tu pale pale akaanza kuona watu. Manake alisema an yauda Allahu ilayya basari wa ubsiru nnasu ilay, nataka nione watu mimi, nataka nione watu. Famasahahu, akapanguswa nayo, akapangusa katika macho yake. Faubsira nnas, akaanza kuona watu. Alafu kuulizwa, ayu malin ahabbu ilaika, unapendezwa na mali gani? Unataka kufanya kazi sasa, kwa sababu yale maradhi yashakuondoka, unataka mali gani? Anasema mimi nataka alghanam, mbuzi, shat, nataka mbuzi tu. Fautiya bilghanam, akapewa mbuzi. Akawa anasifika na yeye kwa mbuzi wazuri, na akasifika kwa mbuzi wengi pale Bani Israili. Kila mmoja akasifika katika hali yake, yule mwenye ngamia wengi kasifika, na yule mwenye ng'ombe wengi kasifika, na mwenye mbuzi wengi kasifika. Ikawa watu wanazunguka kwao kwenda kununua na kwenda kufanya biashara na wale watu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa kashawapa vitu, akamtuma yule malaika sasa awarejee sasa kwenda kuwapa ule mtihani Mwenyezi Mungu aliyokusudia kuwapa. Malaika akaenda, faata bil abrasa, akamfuata yule mwenye mabalanga ya mwili, yule aliyekuwa na maradhi ya mwili akamfuata. Tena amekwenda bimithlihi ma yakunu, kwa vile vile alivyokuwa mwanzo, mushabaha, yani vile vile kaenda na maradhi ya mwili, malaika yule kajifananiza naye kila kitu.
Alipofika kwa yule malaika, kwa yule bwana aliyekuwa na ngamia wengi ambaye kapona kutoka katika maradhi ya mwili, akamwambia kwa kumnyoshea mkono, rajulun miskin, mimi ni mtu ambaye ni maskini. Qad inqata'at ilayya alhibalu fi safari, safari yangu imenikatikia njiani. Wala ablugha alyawma illa billahi thumma bik, na sina pengine pa kufikia isipokuwa kwa Allah ikisha kwako. A'tini min alibli, nipe mmoja katika hawa ngamia wako ili anisaidie mimi katika safari yangu. Atajibu nini yule aliyefuatwa, yule mwenye maradhi hapo nyuma? Akamwambia alhuququ kathira, e bwana muombaje, sikiliza bwana, hapa bwana mimi nina madeni mengi kweli kweli. Huququn kathira, madeni ni mengi sana, na wewe unataka tu nikupe nini cha kukupa hapa? Huququn kathira, madeni yangu ni mengi, tafadhali nenda zako, siwezi kukupa hata kitu kimoja. Yani alikuwa anamnasibishia maneno kama hayo. Basi yule aliyekuja malaika aliyejifananiza na ngozi yake akamwambia, kaanni aarifuk, kama vile ninakujua wewe. Alasta bil abrasa, hukuwa wewe una maradhi ya mwili wako. Faataka Allahu allaunun hasan wa jildun hasan, na Mwenyezi Mungu akakupa rangi nzuri na ngozi nzuri, hukuwa hivyo wewe. Halafu tena Mwenyezi Mungu fautika bika, akakupa tena almalun kathir, mali nyingi hizi zote hizi kakupa Allah. Mwenyezi Mungu kakurejeshea ngozi nzuri, hukuwa hivyo wewe. Basi yule bwana akamwambia, la, labda umenifananiza, labda umenifananiza. Wallahi hizi mali qad urithtu kabiran an kabiri, nimezirithi hizi mali kutoka kwa wakubwa zangu na wakubwa zangu huko, halafu unataka nini? Huyu ndo mwanadamu. Kwa sababu gani? Innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazuan wa idha massahu alkhairu manua illa almusallin alladhina hum fi salatihim daimun. Innal insana khuliqa halua, mwanadamu ameumbwa akiwa na babaiko. Idha massahu sharru jazua, yakimpata ya shari utaanza kumuona anavyopapatika, utaanza kumuona anavyobabaika. Akinyimwa tu utaanza kumuona namna gani anavyokwenda mrama mrama. Akipewa akrama, akinyimwa ahanan. Huyu ndio mwanadamu jinsi alivyo. Idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua, na akipewa ya kheri anaizuia ile mali yake aliyopewa. Kashapewa hichi basi toa na wewe kama ulivyopewa. Yeye anazuia. Mwanadamu alivyoumbwa wallahi ni mwenye pupa na hii dunia. Anna dunya hulwatun, hii dunia ni hulwa, hulwatun, dunia hii ni yenye kupambaza pumbaza watu. Mwenyezi Mungu anatizama nini mnakifanya katika hii dunia. Mataul ayatun qalil, maisha ya dunia ni mafupi, mafupi sana. Wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ni bora na yenye kubakia. Basi yule bwana yeye akawa hakutoa kitu chochote kile ambacho kajaliwa. Akamwambia huququn kathira, madeni yangu mingi na hizi mali kad urithtu kabiran an kabiri, nimerithi kutoka kwa wakubwa zangu, alafu nataka kutoka kwangu kitu gani? Yule malaika aliyekuja pale kwa umbo lililokuwa lake akamwambia, in kunta kadhalik, ikiwa hayo unayoyasema ni hivyo, sayyaraka Allahu ma kunt, Mwenyezi Mungu akurejeshe kule kule ulipokutokea. In kunta kadhalik au in kunta kadhiban, ikiwa wewe ni muongo, fasayyaraka Allahu ila ma kunta, Mwenyezi Mungu akurejeshe kule kule ulipotokea. Basi baada ya muda mchache tu kuondoka kwa yule malaika, yule bwana, fasayyara Allahu ila ma kan, kamrejesha Mwenyezi Mungu kule kule alipotokea, kule kule katika umaskini wake na katika hali ya maradhi. Malaika akatoka zake akaenda zake mpaka kwa yule mtu aliyekuwa aqraa, mwenye kipara katika kichwa chake. Alipofika kwa Aqraa akamwambia, rajulun miskin, nimekuja mimi hapa ni mtu maskini. Manake na huyu aliyekuwa Aqraa mwenye kipara, yule malaika alikwenda kwa staili ile ile, mtu maskini na ana kipara katika kichwa chake kama alivyokuwa yeye mwanzo.
Mushabahatan bainahu wa bainahu kan, yeye na vile alivyokuwa mwanzo vile vile. Akamfuata akamwambia, rajulun miskin, ni mtu maskini sana. Inqata'at ilayya alhibalu, imenikatikia mimi safari yangu njiani. Kwa hiyo tafadhal, fala balagha alyawma illa billahi thumma bik, leo sina pa kushukia isipokuwa kwa Allah kisha kwako. A'tini min albaqra, nisaidie mmoja katika bakra wako, katika ng'ombe wako. Yule bwana akamwambia, bwana, hukukun kathira, sikiliza, madeni nina mengi sana, nina madeni mengi sana, alafu naona kuja kunizidishia tu. Tafadhal, nenda zako, hakuna kitu cha utakachokipata hapa. Yule malaika akamwambia, wallahi kaanni a'rifuka, mimi unasema maneno hayo wakati mimi kama ninakukumbuka wewe. Ulikuwa una kipara, anta min al-aqra, wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu wenye kipara. Fa aada Allahu ilaika sha'ra, Mwenyezi Mungu akazirejesha nywele zako, hukumbuki hayo? Yule bwana akamwambia, mimi siyakumbuki hayo, labda unanifananiza, labda unanifananiza tu. Hizi mali unazoziona hapa zote zimeneemeka. Qad urithtu kabiran an kabirin, nimedhirisi kutoka kwa wazee wangu huko, wazee mpaka wazee mpaka mimi huku nimedhirisi, alafu unaniambia kwamba wewe umezitoa, nimezipata kutoka kwa mtu mbali? Abadan, abadan. Malaika aliyekuja akamwambia, in kunta kadhiban fasayyaraka Allahu ila ma kunt, ikiwa we ni muongo Mwenyezi Mungu akurejeshe kule kule ulipotokea. Basi pale pale yule bwana kuondoka tu kwa yule malaika, fasayyara Allahu ila ma kan, Mwenyezi Mungu akamrejesha yule bwana kule kule alipokuwepo, kamrejeshea kipara chake katika kichwa. Halafu yule bwana pia akawa ni maskini kwa hali nyingine tena. Hawa watu wamepewa mitihani na Mwenyezi Mungu, wanaangaliwa mtihani ule watapasi au watafeli. Ndio hii dunia yetu ilivyo. Sisi katika kupewa kwetu mali, basi Mwenyezi Mungu katupa mtihani. Kupewa kwetu elimu, Mwenyezi Mungu katupa mtihani. Kupewa kwetu sisi umaskini, Mwenyezi Mungu katupa mtihani. Kutokupewa kwetu elimu, Mwenyezi Mungu katupa mtihani. Hii dunia yote ni mtihani, hakuna hata moja lililokuwa sila mtihani. Wewe ukijiona una mabalaa mingi sana, ni mtihani Mwenyezi Mungu anakupa. Je, utapasi mtihani huo ama utafeli? Lazima ukubali. Lazima ukubali. Inna Allaha yuthiduka biqadri imanik, Mwenyezi Mungu anakupa mitihani kwa kadri ya imani yako. Anakutizama vipi utaweza kuisolve haya matatizo ambayo Mwenyezi Mungu anakupa. Lazima ukubali. Wengine wana masaibu mbalimbali, wanafeli tu kule shule, wengine wanafeli tu kule madaris. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anawapa mitihani. Katika mitihani ile, je, watafaulu kwa Allah au watafeli? Hawa watu wawili walifeli. Sasa twende kumwangalia mtu wa tatu, na yeye atapasi atafeli. Basi malaika akamfuata mtu ambaye ni ama, kipofu. Faata al-a'ma, akamfuata mtu kipofu. Alipofika na yeye kaenda katika ile hali ya kipofu vile vile, haoni na maskini vile vile. Alipofika akamnyoshia mkono wake, rajulun miskin, a'tini bima alladhi a'taka Allah, nipe na mimi kile alichokupa Mwenyezi Mungu. Inqata'at ilayya alhibal fi safari, imenikatikia leo safari yangu njiani. Fala balagha alyawma illa billahi thumma bik, na leo sina pa kushukia isipokuwa kwa Allah kisha kwako. Nipe basi mmoja katika shat, katika hao mbuzi wako uliopewa, ili na mimi niweze kuneemeka kama ulivyoneemeka wewe. Yule bwana akaanza kulia baada ya kumsikia maneno yale. Yule aliyekuwa kipofu akaanza kulia kwa kumuona yule mtu aliyekuja pale, na yeye ana hali kama aliyokuwepo nayo mwanzo. Akamwambia, kulluha tara lak, yote unayoyaona hapo ni ya kwako, chukua wewe yote. Khudh ma shi'ta wa da' ma shi'ta, chukua unachokipenda na niachie mimi kile unachokipenda. Kama utachukua vyote ni sawa, na kama utaniachia mimi na utachukua baadhi yake ni sawa. Wallahi mimi nilikuwa kama wewe, na Mwenyezi Mungu akanirejeshea mimi macho yangu, nikaanza kuona watu, kanipa mimi mali, nikaanza kuitumia mali ile aliyonipa. Sasa vipi nisiwe wa kushukuru kwa Allah? Lazima nishukuru kwa Mwenyezi Mungu. La in ashrakta, Mtume anaambiwa katika Qur'an, la in shakarta, ukishukuru, la azidannak, nitakuzidishia Muhammad. La in shakarta, ukishukuru, la azidannak, nitakuzidishia. Basi yule bwana anasema, awala akuna abdan shakura, nisiwe mimi mtu aliyekuwa mwenye kushukuru? Basi nashukuru kwa hizi neema ambazo Mwenyezi Mungu kanipa, chukua unachokitaka katika hayo, aliniachie macho yangu tume. Yule malaika akamtizama yule bwana akamwambia, wewe peke yako ndo ulofaulu mtihani huu.
Barakallahu fi malik, Mwenyezi Mungu aitie baraka mali yako na akupe baraka wewe, uzidi kuwa ni mwingi wa kutasadaka kile ambacho umepewa. Usione uvivu katika mali aliyokupa Allah kuitoa, itoe. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut, toeni katika yale tuliyokuruzukuni kabla haja kukufikeni nyinyi mauti. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribun fa asaddaka wa akum minas salihin. Ukaja ukasema kwamba kwa Mwenyezi Mungu, laula akhartani, bora ungelicheleweshea mimi nikatoa sadaka, fa asaddaka wa akum minas salihin, nikatoa sadaka halafu nikawa ni mwenye kuwa katika wema. Wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu haighairishi nafsi pale wakati wake ukishafika, haighairishi nafsi wakati wake kisha kufika. Wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu ana habari ya yote mnayoyafanya. Kwa hiyo toa sasa hivi ili Mwenyezi Mungu akupe. Ukitoa moja, Mwenyezi Mungu atakupa 10. Man jaa bil hasanati falahu asharu amthaliha, mwenye kutoa moja basi Mwenyezi Mungu atampa mema 10, jema moja kwa 10. Sasa kwa nini usifanye? Kwa nini usifanye? Rabi'atul Adawi, mwanamke mmoja alikuja akagongewa hodi, kuna mtu anaomba. Yule aliyekuja kuomba akamwambia, nina njaa na mimi nataka kula. Rabi'atul Adawi akasema, mpeni maandazi yake matatu huyu. Yakachukuliwa maandazi yaliyokuwemo ndani ya nyumba nzima, ilikuwa ni maandazi matatu, kapewa yeye yote yule bwana, akaondoka. Mfanyakazi akamwambia Rabi'atul Adawi, umeyatoa maandazi yote, sisi tutakula nini humu ndani? Akamwambia, man jaa bilhasanati falahu asharu amthaliha, mwenye kufanya jema moja tu Mwenyezi Mungu atamlipa jema mema 10. Sasa mimi nimetoa matatu, ninajua Mwenyezi Mungu atanirejeshea mimi 10. Maana qaswa malin min sadaqa, mali yangu haijapungua pale ati kwa sababu nimeitolea sadaka, haijapungua mali yangu. Baada qalil, jirani wa Rabi'atul Adawi anasema kwamba leo nimemkumbuka sana Rabi'atul Adawi, acha nimpelekee maandazi, sitompikia mawili wala matatu, nitampikia maandazi 30. Yakapikwa maandazi 30, alafu akaitwa mfanyakazi yachukue maandazi haya mpelekee Rabi'atul Adawi. Yule mfanyakazi akachukua maandazi yale kuyapeleka kwa Rabi'atul Adawi. Kabla hajafika anasema haya maandazi 30 yanaenda kwa watu watatu, wallahi lazima niyapunguze, itakuwa huyu bosi wangu kapagawa kidogo. Maandazi 30 watu watatu ndani ya nyumba. Akayapunguza maandazi takriban matano, akayaficha pembeni, akayapeleka maandazi 25. Alipofika kwa Rabi'atul Adawi akamwambia, nimetumwa, nimeagizwa nilete maandazi yako haya hapa. Rabi'atul Adawi akamwambia, maandazi hayo idadi yake ni mangapi? Akamwambia maandazi hayo yako 25. Akamwambia kama 25, mie si uliagizwa unipelekee, uniletee. Kampelekee mwenyewe maandazi hayo. Akamwambia hapa kuna Rabia mwingine zaidi yako? Hakuna mwingine isipokuwa ni wewe Rabi'atul Adawi, tafadhali achukue maandazi hayo. Anasema yangalikuwa 30 ndio yangelikuwa yangu, lakini hayo 25 sio mimi, mpelekee mwenyewe. Yule jari akasema labda itakuwa nimesahau maandazi nyumbani, subiri niyarudie, alafu nitakuja kukujibisha kama nimesahau ama ni kweli sio ya kwako. Karudi pale alipoenda kuyaficha, akaenda kuyafichua huku akijiuliza njiani, sijui aliniona wakati ninayaficha ya maandazi au vipi? Akaenda kumwambia maandazi matano haya hapa nilisahau kwamba niliacha nyumbani kumbe. Pale pale Rabi'atul Adawi akamwambia kama ni maandazi 30 basi haya ni yangu, yangelikuwa 25 sio ya kwangu, kwa sababu nilitoa maandazi matatu, basi mimi nitalipwa 30 maandazi kwa sababu moja kwa 10. Sasa kwa nini na wewe usitoe? Ukitoa 500 tegemea utalipwa zaidi ya 5,000. Ukitoa shilingi 100 tegemea utalipwa zaidi ya 100. Ukitoa 10 tegemea utalipwa zaidi ya 10. Kwa sababu gani? Kwa kutoa kwako kimoja utalipwa zaidi ya kimoja. Angalia yule aliyefeli, angalia na yule aliyepasi. Kapasi mtihani, kaambiwa tumekuzidishia mali yako, natumia na izidi baraka katika mali yako. Yule aliyefeli kaporomoka moja kwa moja na mali yake ile aliyokuwepo nayo.
Toa leo ili Allah subhanahu wa ta'ala akuingize katika watu wenye kutoa sadaka kesho katika pepo yake biidhnillahi ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.